Nataka ujitafakari kidogo pale ambapo kwamba wewe unapafanyia kazi. Vindu vino vyosi vivere vilie vandu vakhubiranga isimu ndi khukasi mumanyire sa bilayi saa 1 mpaka saa 5 Titi ako hewani wae mukhubiranga isimu khusina to vandu vano vosi. Haya, sasa iko hivi, pale ambapo wewe unafanyia kazi, ikiwa kwamba kuna tatizo fulani, wewe ndio hupigiwa ama wewe hupigia nani? Manake kila mahali pa kazi kuna mtu anayejulikana. Kazi kikiumana, kuna mtu fulani anayejulikana ndio atapigiwa. Kazi ikiwa nyingi zaidi, kuna mtu fulani anayejulikana, yeye ndiye atayefanya hiyo kazi. Is that person you? Hebu tafakari, sikiza.
Kazini kwetu nimejulikana kama mtu wa kumaliza kazi. Shida ni kwamba kila mtu akishindwa yake, boss anasema mpe yeye atamaliza. Sasa huyu colleague kwa kujivuta anapewa kazi kidogo kuliko mimi, lakini mshahara wetu ni ule ule. Nimeanza kujiuliza kuwa reliable kazini ni advantage ama ni punishment.
Kukuwa reliable kazini ni advantage ama ni punishment? Manake yeye anasuluhisha sawa, wale wa kujivuta wanajivuta, kazi nyingi boss anamtegemea yeye, ndo analetewa kazi, lakini mwisho wa siku mishahara, yule anayejituma zaidi na yule anayenyong'onyea kikazi, mshahara wote ni sawa. Hebu nisikie hisia zako. Radio Maisha, halo.
Ndio Radio Maisha.
Nakwaje bingwa?
Unazungumza na Patrick kutoka Vihiga Bunyore.
Patrick, wewe ndio ule wa mpe yeye atamaliza hiyo kazi ama wewe ndio yupi katika hali hii?
Mimi tu ni wa ule tu wa kuchapa kazi, isikuwe story nyingine haukumaliza nini.
Okay. Asante sana Patrick. Aya, nasema na Abu. Abu vipi?
Titi ni rumba.
Na rumba ni Titi Abu.
Ukoaje baba?
Mungu anasaidia upande huu kwenu huko.
Huku Nakuru Kaptemba kumetulia je, inategea tu Rumba Republic.
Shauri ndugu yetu huyu ni advantage kwamba yeye ni mtu ni mchapakazi ama si advantage hata kidogo?
Titi nasemaje? Kwa kazi,
Yes.
kuna wale ambao ni walezi.
Ehe.
Sasa wewe ukijionyesha wewe ni mchapakazi sana, watakutumia.
Ukijionyesha watakutumia.
Watakutumia. Pia mimi hiyo imenitendekea
Ehe.
kwa kazi ambayo nafanya. Unajua mimi huwa nakuwa mchapakazi.
Yes.
Sasa watu huwa wanatumia hiyo uzuri wangu.
Wanakutumia zaidi.
Wanatumianga hiyo design.
Nakupata sana vizuri, asante sana Abu. Radio Maisha, halo.
Halo Titi.
Naam.
Naitwa Roy, ni shabiki mgeni.
Karibu sana Roy. Roy, ushawahi kupewa kazi ya colleague kwa sababu tu wewe ndio ulikuwa wa kutegemewa pale kazini?
Hapana Titi.
Ehe, wewe unaichezaga aje ati umekataa nangu?
Sijaipewa mimi.
O, wewe ndio huwa unafanya wengine wanapewa zaidi.
Eh.
Nakupata. Asante sana my brother. Tuko pamoja. Radio Maisha, halo.
Radio Maisha, halo.
Kaka unasemaje?
Rumba ni Titi.
Na Titi ni rumba.
Tunafurahia Radio Maisha, ni Kennedy Msenegali kutoka Kitale.
Karibu sana KDD. Mzee Gaddafi.
Titi na Ngwala.
Kaka bana, za masiku.
Assalamu alaikum Titi.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwema?
Kwema, Mungu anasaidia manze. Titi, mimi niko live tunawasikiza vile tuko familia ni nyingi Titi bana.
Bwana umpotelea mitini kweli eh?
Mi niko tu Titi bana, wajua kuna hivyo hivyo tu hiyo kuhusu kazi tu ndio ilileta mustikila hapa na pale Titi, inakuwa sasa ni kama ni punishment.
Wala usijali ndugu yangu. Hebu nikuulize, hii kazi hii ukipewa majukumu mengi inafaa kuja na marupurupu zaidi pia ama ni wewe uchape kazi kwa jinsi ulitafuta kazi?
Manze titi, kazi haina hata hofu, mshahara ukiangalia ni mshahara kama unafanya mshahara wa siku hivi, wanjiumiza na usingizi titi. Yaani ajua tu ni kama punishment tu, heri isimame utafute job ingine.
Nakupata vizuri sana manake wajua tena kuwa reliable ni asset, lakini asset zingine pia inatakiwa zithaminiwe, sio? Sante sana Gaddafi.